Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya wakati ulioamriwa inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na tutaenda kusoma katika kitabu cha Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tunaona maandiko yanaeleza ya kwamba kazi ya mwivi akija huwa analenga kuharibu, analenga kuchinja, analenga kuiba. Halafu Kristo Yesu alidhihirishwa. Ukiona Kristo Yesu amedhihirishwa kwa ajili ya kuharibu huyu mwivi, ni Yesu Kristo anaamua kumuondoa adui aliyeiba ambaye ni Shetani. Sasa nataka kwa haraka tukaangalie ni nini kinaweza kikaibiwa kwenye maisha ya mwanadamu. Vitu vingi sana vipo ambavyo shetani anaweza akaiba, ambayo ndio huyu mwivi. Nimeshaona kabisa shetani akiiba amani iliyo ndani ya mtu inaondoka ghafla. Ukiangalia unakuta shetani ameiba. Unaweza ukaona kabisa shetani anaweza akaiba wazo la mtu. Wazo la mtu linakuja lina nguvu kweli kweli, nifanye kitu fulani, nifanye biashara fulani, ghafla linaibiwa lile wazo. Sio wazo la biashara tu, hata wazo la kuoa na kuolewa. Ndio wale ambao wanakuja nalalamika, anasema mchumba wangu ghafla amebadilika, mme wangu ghafla amebadilika, mke wangu ghafla amebadilika. Kuna kitu kinaibiwa. Kikishaibiwa, wewe utaona mabadiliko, utaona matunda ya kuibiwa, kwamba kuna jambo limeibiwa. Unaweza ukaona mme wangu aliyekuwa akinipenda, mbona ghafla siku hizi ananichukia? Hivi yule mke wangu yule aliyekuwa ananipenda yuko wapi? Mbona naona siku hizi anipendi tena? Ujue kuna upendo umeibiwa. Ule unyenyekevu aliokuwa nao mke wangu uko wapi? Au ule upendo, ile hali ya kujali aliyokuwa nayo mme wangu iko wapi? Ukijiuliza pasipo kusoma maandiko, unaweza kuanza kumnyoshea mikono mme wako ama mke wako ama mchumba wako. Lakini ujue mwivi akija akiiba, hawezi ona tena hicho kitu kwenye maisha yako. Mwivi akija akiiba, hawezi ona kitu hicho kwa mwenza wako. Unaweza ukamwajiri mfanyakazi mwaminifu, uaminifu unaweza ukaja ukaibiwa na shetani. Ghafla yule uliokuwa unamwamini akaanza kuibia. Yule uliokuwa unamwamini akaanza kutengeneza mipango ya kukuibia, mpaka ukashangaa ukasema na huyu na huyu, wala usishangae. Ukiyasoma maandiko ukielewa, kuna vitu utaacha kushangaa. Mwivi akija huwa anaiba, anaharibu, anaua kile kitu kilicho ndani yako, anaiba kilicho ndani yako, anakiharibu kilicho ndani yako, anakiua kilicho ndani yako. Tushashuhudia afya ikiibiwa, unajikuta ulikuwa na afya, ghafla inakuja unaibiwa. Muda mwingine hali ya kuibiwa afya inakuja kama uvamizi, unajikuta tu kama uvamizi umekuja ghafla, ndio inaitwa hiyo spiritual attacks. Unakuta imekuja ghafla, imekuvamia na unajikuta ghafla hauna afya tena. Mahali ambapo palikuwa pazima, ghafla panauma, umeibiwa, umeibiwa. Sasa hayo ni mambo machache ambayo ni mambo machache kati ya mambo mengi ambayo adui anaweza akaiba. Lakini kabla sijaenda kuomba kwa mtu ambaye ameibiwa, hivi unajua unaweza ukawa una vitu vingi ukaibiwa vingine usivione, usijue kama umeibiwa. Unaweza ukawa una vijiko vingi ndani ya nyumba, mtu akija kuiba kimoja kimoja akawa anaondoka nacho, unaweza usigundue kabisa, unaweza usijue kabisa kwamba kuna vijiko vimepungua, lakini ni haki yako na hautakiwi kuibiwa. Nini maana yake na nini nataka kusema? Ya kwamba vipo vingine ambavyo tunaibiwa hatujui kama tumeibiwa, lakini pia kuna vingine tunabaki tunaumia, tunalalamika, tunaenda tunashtaki kwa huku, tunaenda kwa mama mkwe, baba mkwe, vurugu zinakuwa nyingi, lakini kumbe kuna vitu ungejua ni vitu vya kusimamia tu mahali ulipoibiwa, halafu ghafla ukaanza kuona kila kitu kinaenda sawa. Nataka twende mbele za Mungu wakati huu. Roho wa Bwana akawa ananisemesha ya kwamba yupo mtu ameibiwa, Yupo mtu ameibiwa. Omba, omba kwa ajili ya mtu kuibiwa. Omba, kuna mtu ameibiwa, kuna kitu kimeibiwa sasa hivi. Kuna kitu kimeibiwa kwa mme wako sasa hivi. Kuna mtu amemuiba mme wako. Kuna mtu ameanza kumtumia message mbaya mme wako. Kuna mtu ameanza kumvizia na kummendea mme wako. Kuna mtu omba, omba, omba. Tayari kama Roho Bwana ameachilia hiyo ndani yangu kwamba tuombe, inamaanisha kuna mtu Mungu anataka amkomboe. Kuna mtu anakamatwa leo katika ulimwengu wa roho, anakamatwa leo, hata kuibia tena. Kuanzia nguvu inayomsukuma hadi mtu anayetumika, hata kuibia tena. Maombi haya yanashuka kama moto, yanashuka kama moto. Yakija yanakuskani kujua ni mahali gani umeibiwa, yanakuskani. Yakisha kuskani, yatajua kuna mahali umeibiwa, na mahali hapo nguvu za Roho Mtakatifu zinaenda. Kuna roho ya utisho itakayoenda kushuka kiasi kwamba kila aliyetaka kuiba atagairi, na kila aliyetaka kuiba au anayeiba ataacha kuiba kuanzia leo, na vitarejeshwa kwa jina la Yesu. Mtu mmoja ambaye anajua maombi haya yanamhusu ategeshe sikio lake napoomba sasa hivi kwa imani, alafu uyaone ya kwamba ni maombi yako. Kwa dakika chache nitaomba, lakini uyaone kwamba ni maombi yako. Uone kama kuna kitu yamkini unaibiwa ukijui, lakini maombi haya yaende akamshikilie yule anayeiba, yakamuondoe kabisa kwenye himaya yako. Yamkini watu wengine mmekumbatia, lakini hao ndio wanaowaibia. Lakini hao watu tawajuaje? Lazima kuwe kuna upako wa kwenda kuwatofautisha watu wema na watu wabaya, wanaotumika na nguvu za giza na wanaotumika na Mungu kwa ajili ya mafanikio yako. Lazima leo huu upako uende ukaseparate, ukatenganishe kati ya giza na nuru. Vinavyoibiwa ndani yako havitaibiwa tena. Nataka nitoe maombi haya ya kinabii juu ya maisha yako. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya maombi haya na ibada hii ya wakati ulioamriwa, ambao umekusudia mtoto wako kwa wakati huu apokee uponyaji kinyume na kila anachoibiwa. Yamkini anajua anachoibiwa ama hajui anachoibiwa, lakini we Mungu umelenga kumkomboa mtoto wako ambaye yuko tayari kuibiwa, yupo njiani kuibiwa. Roho Mtakatifu, ile roho chafu, yule mwivi hatapata nafasi. Roho Mtakatifu ukamkemee mwivi anayetaka kuiba maisha ya mtoto wako huyu, ukamkemee mwivi anayetaka kuiba mahusiano ya mtoto wako huyu, ukamkemee mwivi anayetaka kuiba uchumba wa mtoto wako huyu ama ndoa ya mtoto wako huyu. Kemea mwivi anayetaka kuiba biashara ya mtoto wako huyu. Kemea mwivi anayeiba shauku iliyokaa ndani ya mtoto wako kufanya mambo makubwa. Kemea yule mwivi katika jina la Yesu anayekuja kuiba fedha, uchumi, anayekuja kuiba watu waliobeba baraka, na waiba na waondoa, anawaua. Mungu aliye hai, ninaomba rehema na neema. Kila kilichokufa ndani ya mtoto wako huyu, ambacho yule adui kazi yake ni kuua, anaiba, anaua, anaharibu. Mungu aliye hai, kukawe na nguvu ya urejesho katika maombi haya. Ukamkemee anayetaka kuua, ukamkemee anayetaka kuiba, ukamkemee anayetaka kuharibu vitu viwavyo vyote ndani ya himaya ya mtoto wako huyu. Kila tabia mbaya zinazotaka kuwekwa kwa watoto katika jina la Yesu vinakemewa kwa moto Roho Mtakatifu. Kinachotaka kuibiwa kwa watoto wetu hakitaibiwa kwa jina la Yesu. Kinataka kuibiwa kwenye biashara yako hakitaibiwa kwa jina la Yesu. Kinataka kuibiwa kwenye ndoa yako hakitaibiwa kwa jina la Yesu. Kutakuwa na urejesho sasa. Natangaza urejesho, natangaza urejesho kwa jina la Yesu. Amani iliyoibiwa ninaamuru irejee. Ile hali ya hofu uliovamiwa ninaamuru iondoke na urejeshewe furaha kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa rehema na neema. Asante Roho Mtakatifu kwa maombi haya ya wakati ulioamriwa. Baba, ninajua we Mungu unaenda kuchunguza, unaenda kuskani vyote vilivyokuwa nataka kuibiwa kwa mtoto wako huyu, na vinaenda kurejea leo tena. Shetani akarejeshe mara saba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Mtu mmoja, haya maombi ni ya kwako. Wewe unayenisikiliza, haya maombi ni ya kwako. Ni maombi yanayoenda kuingia kwenye mifumo ya maisha yako na yameachilia security, lakini yanarejesha vilivyoibiwa ambavyo adui ameviiba, ameviharibu, ameviua Ndani ya maisha yako. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Unaweza ukashika sadaka yako sasa kwa ajili ya ibada ya wakati ulioamriwa. Unaweza ukaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Na kupitia sadaka hiyo, kila kilichoibiwa ama ambacho kinataka kuibiwa, sadaka hii itapiga kelele kwenye kiti cha enzi na vitakuwa salama, hautaibiwa kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen.